Kama utakuwa unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili ya simulizi yetu ya mpango maalum tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo kundi la Matayo Mulumbi, Gosugosu pamoja na Ruby walikuwa wameshagundua tayari kwamba lile gari ambalo Bwana Santutu alikuwa ametoka usiku na kwenda kuingia ndani yake na kutoka baada ya dakika chache, mmiliki wake alikuwa anaitwa Amos. Na Ruby alikuwa ametafuta namba za Amos mtandaoni na kisha kuzipiga akijitambulisha kwamba ni Catherine, na ndio walikuwa kwenye maongezi sasa. E bwana safari ni ndefu kwelikweli ya Matayo pamoja na kundi lake kuwasaka wale watu wote ambao walikuwa wanaonyeshwa walikuwa na usumbua kichwa, wakiongozwa na Bwana Santutu ambaye yeye alikuwa amekuja kabisa mpaka nyumbani kwake na kulala, na kumbe alikuwa ni mtu mbaya. Je, watafanikiwa kuwapata wale watu na kujua siri ya zile nyaraka ilikuwa ni ipi? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu leo. Simulizi yetu inaitwa Mpango Maalum, ukiwa na msimu wa kwanza. Tunazidi kusonga mbele. Mimi naitwa Felix kutokea hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Patrick CK. Amos, hivi ni kweli umeshanisahau jamani? Haukumbuki kabisa kwamba wewe ndio ulinipatia nambari yako? Sina kumbukumbu kabisa kama hizo dadangu. Sikumbuki kumpatia mwanamke yote nambari yangu ya simu. Hebu naomba nikumbushe basi ni wapi ulipatia nambari yangu? Amos, hebu acha masiara bwana. Sasa mimi ningepata wapi nambari yako ya simu kama hujanipatia mwenyewe? Hata mimi ndio nashangaa kwa sababu sikumbuki kabisa kumpatia mwanamke yote nambari yangu ya simu. Da. Basi kama mmeshindwa kunikumbuka basi samahani kwa kukusumbua usiku kama huu. Hebu subiri kwanza, usikate simu Catherine, alizungumza pale Bwana Amos. Sasa kama nasema kwamba hunikumbuki, na maana gani kuendelea kuzungumza Amos? Samahani sana kwa hilo Catherine, lakini naomba kama utajali nikumbusha mahali ambapo tulishawahi kukutana. Amos, huo ni mtihani wako, mimi nakupatia. Fikiria na ukumbuke ni lini tulikutana ukanipatia nambari yako. Kama utakumbuka basi ndio utanipigia simu. Catherine, ama utakuwa umekosea namba dadangu. Inawezekana labda pengine Amos ambaye unamtafuta sio mimi. Mimi sijakosea kabisa Amos. Kwani wewe si ndio unaitwa Amos Marugwe au? Ndio, ni mimi naitwa Amos Marugwe, alijibu vile Bwana Amos, na muda ule ule kengele iliita katika programu ambayo ilikuwa natafuta mahali ambapo alikuwepo Amos. Mimi sijakosea kabisa namba Amos. Lakini usijali, nilikuwa nakupigia simu na kusalimia tu mara baada ya kuona umekuwa kimya sana tangu tulipokutana. Kama itatokea umenikumbuka basi utanipigia simu kwa namba hii. Usiku mwema Amos, alizungumza vile Ruby na kisha kukata simu, alafu akageukia kompyuta yake. Tayari tumeshampata huyo. Ramani inaonyesha kwamba yuko hapa, alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaonyesha kina Matayo ramani ya mahali ambapo Bwana Amos alikuwa anapatikana. Sasa kuna kupoteza muda hapa. Tunamfuata Amos sasa hivi. Lazima atakuwa na mahusiano ya namna yote ile na Bwana Santutu huyo, alizungumza vile Matayo na kisha kutoka haraka haraka ofisini kwake. Alikimbia mpaka chumbani kwake na kisha kufungua chumba chake kidogo cha siri ambacho hiki huwa anahifadhi silaha na zana zake nyingine za kazi. Alichukua bastora ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Alitoka na kisha kuwafuata kina Gosugosu, wakaingia kwenye gari na kuondoka zao. Ramani iliyokuwa inaonyesha mahali ambapo alikuwa anapatikana Bwana Amos Marugwe iliwafikisha kina Matayo mpaka eneo la Kenge Buda. Ni eneo ambalo umaarufu wake ulitokana na kukamatwa kwa mtu ambaye alikuwa anafuga kenge na kuwauza nje ya nchi kwa siri. Kutoka kipindi hicho eneo hilo lilikuwa linaitwa Kenge Buda. Waliingia mpaka kwenye mtaa wa Kiswahili, halafu akaanza kuitafuta nyumba ambayo ndio alikuwa anaishi Bwana Amos. Ruby alimpigia tena simu Amos kusudi kujiridhisha kwamba bado alikuwa eneo hilo. Hello Catherine, alizungumza pale Amos. Vipi Amos, tayari utakuwa umeshanikumbuka? Catherine, kusema kweli nimefikiria sana sijakukumbuka bado. Naomba nikumbushe basi tafadhali eh? Kama umeshindwa kunikumbuka basi nitapita hapo nyumbani kwako nikukumbushe, sio muda mrefu.
Kwani unajua ni wapi ambako mimi naishi? Kwa nini nisijue wapi ambapo naishi jamani Amos? Na ndio maana nashangaa kweli kweli ni kwa nini unakataa kabisa kwamba unijui, wakati mimi napajua mpaka sehemu ambayo naishi. Catherine, kusema kweli utanisamehe sana, lakini ukweli kabisa nimekumbuka sana, ila nimeshindwa kabisa kukumbuka. Naomba nikumbushe tafadhali wapi tulikutana bwana. Utakaponiona ndio naamini kabisa utanikumbuka. Ndani ya dakika 10 tu nitapita hapo nyumbani kwako nikuone. Nitasimama kwa dakika 2 tu kama utojali, ndipo utanikumbuka. Sawa, basi nitafurahi sana kukuona kwa sababu kusema kweli nimekusahau kabisa. Basi usijali Amos, utanikumbuka tu. Alizungumza pale Ruby na kisha kukata simu. Mara baada ya kuzungumza na Amos, Ruby ambaye muda wote kompyuta yake ilikuwa kwenye mapaja yake akicheza tu na programu zake, na aliipata kabisa nyumba ambayo Amos alikuwemo. Walisimamisha gari nje ya nyumba ya ghorofa moja iliyokuwa imejengwa katika kilima kidogo. Ruby alichukua simu na kisha akampigia Amos. Amos, mimi tayari nimeshafika hapa nyumbani kwako, kama utojali basi unaweza ukaja tukaonana mara moja. Kama umelala basi tutaonana hata siku nyingine. Sawa, usiondoke Catherine, sawa, nakuja sasa hivi hapa kuonana na wewe. Naomba nisubiri hapo hapo tafadhali. Alizungumza pale Amos, na Ruby alishuka kwenye gari na kisha alisimama nje ya gari. Mara baada ya dakika chache mlango mdogo wa geti ulifunguliwa. Akatoka jamaa moja aliyekuwa amevaa kaptura nyepesi nyeupe na fulana nyeupe. Alikuwa ni mfupi alafu ni mnene. Alipiga hatua kulisogelea gari, hakuonekana kwamba alikuwa na hofu yoyote. Alipomkaribia Ruby akatoa tabasamu pana. Wao jamani Amosi, alizungumza vile Ruby. Amosi alitabasamu japo alikuwa anaonyesha kabisa kwamba lilikuwa ni tabasamu bandia. Wow, Catherine, karibu, alizungumza vile Amosi. Asante Amos, lakini samahani sana kwa kukusumbua usiku. Hapana, usijali kabisa Catherine, wala usijali, haujanisumbua kabisa. Kwa hivyo umeshanikumbuka sasa mara baada ya kuniona au? Aliuliza pale bwana Ruby. Amos alimsogelea karibu zaidi alafu alizungumza. Kusema kweli utanisamehe sana Catherine, lakini bado nashindwa kabisa kukukumbuka tumewahi kuonana wapi. Amos, kweli unanishangaza unajua. Yaani unashindwa kabisa kunikumbuka mimi kweli Amos? Nashindwa kabisa Catherine. Hebu naomba nikumbushe basi tulionana wapi Catherine? Alizungumza pale bwana Amos, na kabla Ruby hajazungumza chochote, walitokea watu wawili waliovaa kofia ambazo walikuwa wamezishusha mpaka usawa wa macho yao. Watu wawili walikuwa na bastora mikononi. Amos alishanganyikiwa. Miguu ilianza kumtetemeka pale pale. Taratibu bwana Amos, bila kupiga kelele, ingia kwenye gari. Matayo alizungumza vile kumwamuru bwana Amos. Amos huku akiwa anatetemeka alipiga hatua akaingia kwenye gari. Lakini Matayo nao waliingia kwenye gari wakaondoka katika eneo hilo. Lakini ndugu zangu, kimya. Kimya pumbavu. Alifoka vile Gosugosu. Utazungumza pale ambapo utakapopewa nafasi ya kuzungumza. Lakini sasa hivi hatuhitaji kelele. Alizungumza pale Gosugosu kwa ukali kweli kweli. Basi sawa wakuu, nimewaelewa. Alizungumza pale Amos, na Ruby ndiye ambaye alikuwa ameshika usukani sasa. Gosugosu alikaa pamoja na Amos, na huku Matayo Mulumbi alikuwa makini kweli kweli kufuatilia nje kama kuna watu wote ambao walikuwa wanawafuatilia. Kutoka pale Kengebuda walikwenda moja kwa moja mpaka kufika daraja ambalo hili lilikuwa limebomoka la mto Mswaswa. Mara baada ya daraja kuvunjika, sasa barabara ambayo ilikuwa inapita katika hilo daraja la mto ule ilikuwa imefungwa mpaka pale daraja litakapojengwa upya. Amosi, tumekuleta hapa kwa sababu kuna jambo tunahitaji kulijua kutokea kwako. Na nataka nikuambie wazi kabisa kwamba kama ukiwa muwazi kwetu basi utabaki salama. Lakini kama ukiwa na kiburi cha kutokuzungumza kile ambacho tunahitaji, ukashindwa kutueleza kile ambacho tunataka sisi, basi nakwambia ukweli kabisa kwamba huo ndio utakuwa ni mwisho wako. Tutakurusha katika mto Mswasa ule, na asubuhi maiti yako itaokotwa ikiwa inaelea. Ndugu zangu, naombeni sana msiniue. Nitawaeleza kila kitu ambacho mnahitaji kusema ukweli. Alizungumza pale bwana Amos, na huku sauti yake ilikuwa inatetemeka. Matayo aliwasha taa ya ndani ya gari, halafu alitoa picha katika mfuko wa suruali akampatia Amos. Ilikuwa ni picha ya Santutu ambayo hii Walikuwa wameichapa kutoka katika kumbukumbu za kamera kule nyumbani kwa Matayo. Unamjua huyo mtu hapa? Matayo aliuliza vile swali. Bwana Amos alitazama vizuri ile picha kwa makini mno. Amos, nakuuliza, unamjua huyu mtu katika picha? Jamani, huyu mtu mimi simjui kabisa, alijibu vile tu Bwana Amos. Matayo alimtazama kwa macho makali alafu alizungumza. Nakuuliza kwa mara ya mwisho Bwana Amos, unamjua huyu mtu katika picha? Jibu ndio, usalimike. Ama jibu hapana, sasa hivi urushwe katika mto Mswaswa hapa. Au huyu Amos alikuwa anaanza kubabaika kutoa maneno yake mdomoni. Matayo akamzaba kofi zito kweli kweli usoni pale pale. Ongea kitu kilichonyoka Bwana Amos, huyu mtu unamjua ama humjui? Ndio jamani, namfahamu. Anaitwa nani? Nitawaeleza ukweli kabisa jamani, naomba msiniadhibu. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Amos kwa kilio. Matayo akazima taa ya ndani ya gari. Tueleze ukweli, huyu mtu ni nani? Brother, kusema kweli huyu mtu mimi simfahamu ni nani, lakini kile ambacho nakijua kutokea kwake ni kwamba aliletwa tu hapa nchini kwa ajili ya kazi maalum. Kazi ipi? Kazi ipi ambayo alikuja kuifanya? Sijui kabisa ni kazi gani, lakini mimi najua kwamba alikuja kwa ajili ya mpango maalum. Ulijua vipi kama kuna mpango maalum amekuja kufanya huko Tanzania? Nilifahamu kutokea kwa mpenzi wangu. Alikwambia kitu gani kuhusu huyu mtu? Jana usiku aliniomba nimpeleke sehemu fulani, kuna mtu alikuwa anakwenda kuonana naye. Kwa hivyo nilimpeleka mahali ambapo alitaka kukutana na huyo mtu, ndicho ambacho mimi najua. Walionana vipi? Alikuwa anafuatilia ramani katika kompyuta yake na kunipatia maelekezo mpaka kufika mahali ambapo alikuwepo huyo mtu. Tulipofika pale ilikuwa ni barabarani tu, aliingia kwenye gari na kisha nikawacha wanazungumza, na kisha mara baada ya kumaliza mazungumzo nikamwona alikuwa anatoka na sisi tulikuwa tunaondoka. Unaweza kukumbuka ulisikia walikuwa wanazungumza kitu gani? Nakumbuka Makwa alimuuliza kama kuna kitu chochote alikuwa amekigundua. Huyu jamaa akamjibu kwamba hajagundua kitu chochote kile. Alitumia maneno hayo tu kwamba jamaa hafahamu chochote kile. Makwa alimpatia maelekezo kwamba siku ya leo aombe kupelekwa katika kumbi ya burudani yoyote ile, na huko ndiko ambako ataweza kutoweka. Nilisikia alikuwa anasema kwamba hawataki kabisa Matayo ashtuke. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nasikia wanazungumza wakati nimempeleka huyo mpenzi wangu. Na aliongeza kwamba mara baada ya kuondoka Dar es Salaam atakwenda Arusha ili kusudi kuikamilisha kazi ambayo alikuwa ameletwa kuja kuifanya. Na mara baada ya mazungumzo hayo jamaa alishuka kwenye gari na sisi tuliondoka. Makwa ni nani? Makwa ndio mpenzi wangu mimi hapa brother. Unaishi naye? Hapana brother, mimi siishi naye. Anafanya kazi gani? Sijui kabisa anafanya kazi gani kaka, na sio Mtanzania. Yeye ni raia wa Afrika Kusini. Nataka utupeleke huko ambako mpenzi wako Makwa anaishi. Kusema kweli kabisa brother, mimi sifahamu anaishi wapi. Matayo akamtazama Amos kwa hasira kweli kweli. Amos, mimi sipendagi kabisa mzaha, sawa? Ni kwa nini unasema kwamba hujui pale ambapo mpenzi wako mwenyewe anaishi? Kusema kweli, sikiliza brother, mimi kazi yangu ni dereva taxi tu basi. Nilikutana na huyo mwanamke katika hoteli moja, akanipenda na tukawa wapenzi tu. Ameninunulia nyumba na magari mawili na kunifungulia biashara. Lakini hataki kabisa kunionyesha pale ambapo anaishi siku zote kwa sababu hataki mume wake agundue kuhusu mahusiano yetu. Nambari zake za simu unazo, si ndio? Ndio ninazo brother, lakini amenipigia simu usiku akaniambia kwamba anasafiri kuelekea Arusha. Kwa hivyo nisimpigie kabisa simu mpaka pale ambapo atakaporudi. Amekwenda Arusha, si ndio? Ndivyo brother, hivyo ndivyo alivyoniambia kwamba anakwenda Arusha. Alikwambia anakwenda kufanya kitu gani huko Arusha? Hapana kaka, hajaniambia anakwenda kufanya kitu gani. Amos, tafadhali sana. Narudia tena, tafadhali naomba utueleze ukweli wote kuhusu huyo mpenzi wako Makwa.
Brother, kusema ukweli kabisa hiki ambacho nakueleza ni ukweli mtupu. Zaidi ya kunifahamisha kwamba yeye ni raia wa Afrika Kusini, hajawahi kabisa kunieleza mambo yake mengine. Kila ambapo anaponihitaji mimi basi wananifuata nyumbani kwangu, na hatujawahi kukutana sehemu nyingine yote zaidi ya pale nyumbani kwangu mliponitoa pale. Kuna kazi yoyote ambayo ameshawahi kukutuma sehemu yoyote ile? Hapana brother, kuhusu kazi hajawahi kabisa kunituma kazi yoyote sehemu yoyote ile. Matayo alimtazama tu bwana Amos alafu alizungumza. Amos, umejitahidi kujieleza kwa kiasi fulani na kidogo nimekuamini, lakini bado naendelea kuhitaji utusaidie kumpata huyo mpenzi wako Makwa. Kwani brother, Makwa amefanya kitu gani? Aliuliza pale bwana Amos, lakini Matayo hakumjibu. Alifungua mlango na kisha kumuita Gosogoso ambaye huyu alikuwa anachunga usalama, akamtaka kuingia kwenye gari. Ruby akawasha gari na kisha wakaligeuza wakaondoka. Mara baada ya kufika nyumbani kwa Matayo, Amos aliwekwa katika chumba cha wageni, halafu Matayo pamoja na kina Gosogoso wakaelekea ofisini. Maelezo ya Amos yamezidi kutupatia mwanga zaidi katika ile jambo, na ni wazi kabisa kwamba Santutu alikuwa ametumwa maalum kwa ajili ya kuja kunichunguza mimi. Na kwa mujibu wa Amos anasema kwamba Santutu alikuwa anamjibu Makwa kwamba mimi sijui chochote. Nadhani walikuwa wamekuja kunichunguza wakihisi kwamba nilikuwa najua kitu kuhusiana na zile nyaraka ambazo mimi ndio nilizifuata kule Afrika Kusini. Na ndio maana nikawaambia kwamba tukio lile la uwanja wa ndege halikuwa ni tukio la bahati mbaya kabisa. Waliofanya tukio lile walilenga kabisa kuziteketeza zile nyaraka zisimfikie rais, na mara baada ya kuziteketeza walituma mtu wao kuja kunichunguza mimi kama kuna kitu nilikuwa najua kuhusu zile nyaraka. Na sasa ni wazi kabisa kwamba zile nyaraka zilihusu jambo kubwa sana ambalo hawataki kabisa rais azijue. Na ndio maana wakatengeneza ule mpango wa kuziteketeza kabisa. Na kama Santutu atakuwa ameelekea Arusha kama Amos anavyosema, basi ni lazima kuna jambo jingine kubwa wanakwenda kulifanya huko Arusha. Kwa hivyo lazima tumpate Santutu, na ili tufanikiwe kumpata tutamtumia mpenzi wake na Amos ambaye ni Makwa. Hapa tutafanya hivi. Mimi nitakwenda Arusha kesho asubuhi. Gosugosu, wewe pamoja na Ruby nyie mtabaki hapa. Nitakapofika Arusha, Amos atampigia simu Makwa, alafu Ruby utafuatilia kujua mahali alipo kupitia hiyo simu ambayo Amos atakuwa amempigia. Alafu tanijulisha alipo, alafu mimi nitamfuatilia. Naamini kabisa kwamba Makwa ndiye anaweza kutupeleka sehemu ambayo Santutu yupo. Matayo, mimi nakubaliana kabisa na wazo lako wewe, lakini huu mtandao unaonekana ni hatari sana, unajua eh. Hauwezi kwenda Arusha peke yako Matayo. Gosugosu, lakini pia tambua kwamba hatuwezi kwenda wote Arusha. Nataka ubaki hapa kwa ajili ya Amos. Hatuwezi kumwacha Ruby peke yake na Amos hapa. Nataka uwepo hapa kusudi umlazimishe ampigie simu Makwa. Kama nitahitaji msaada wote basi nitakuambia. Alizungumza pale bwana Matayo. Walijadiliana halafu Matayo akamtaka Ruby amsaidie kutafuta nafasi katika ndege yoyote ambayo kesho asubuhi ilikuwa inakwenda huko Arusha. Tukielekea huko Arusha sasa, mida ya saa 4 za asubuhi, ndege ya shirika la ndege la Tanzania ilitoka katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Matayo alishuka kwenye ndege na kuanza kupiga hatua taratibu kuelekea kwenye jengo la kuhudumia abiria. Mara baada ya kupiga hatua kama 10 hivi akashikwa bega kwa nyuma. Kaka samahani. Ilikuwa ni sauti laini kwelikweli ya bidada ambaye huyu alikuwa amevaa vazi refu jeusi na kujitanda ushunge mweusi kichwani, na huku macho yake akiyafunika na miwani mikubwa. Kwa sekunde chache tayari macho ya Matayo yalikuwa ameshamtazama kumsaili yule dada. Alikuwa ni mrefu wa wastani, mwembamba kiasi, pua yake ni ndefu kama Msomali, ambayo chini yake kulikuwa na midomo laini ambayo hii ilikuwa imekorezwa kwa rangi nzuri ya mdomo na kumfanya aonekane kama malaika kabisa. Kaka samahani, nilikuwa naomba kuuliza swali. Bila samahani, uliza tu dadangu, alijibu vile bwana Matayo. Kaka, wewe ni mwenyeji wa hapa Arusha? Aliuliza vile bidada huyo. Rafudhi yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye hakuwa anajua vizuri lugha ya Kiswahili, na kama alikuwa ni Mswahili basi atakuwa alikaa sana nchi za nje. Mimi sio mwenyeji sana wa Arusha, lakini ndiko nakoelekea.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Matayo aliuliza vile. Mimi pia nilikuwa naelekea huko Arusha. Na hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuwa hapa Arusha. Sina mwenyeji, ndio maana natafuta mtu ambaye anaijua vizuri Arusha ili kusudi aweze kunielekeza mambo kadhaa. Uso wa Matayo ulichanua tabasamu na pale pale sasa kengele hatari ikagonga kichwani mwake. Sura ya Santutu ikamjia kichwani kwamba mchezo aliochezwa na Santutu inawezekana ndio kawa ni mchezo huu huu ambao anataka kuchezewa hapa na huyu mrembo. Nilifanya kosa kubwa sana kumwamini Santutu, na kumbe nilikuwa nakaribisha nyoka nyumbani kwangu. Hata hivyo kiumbe huyu anaonekana kabisa kwamba kweli anahitaji msaada. Ngoja nimsaidie tu huyo malaika. Alikuwa anawaza baada Matayo, halafu alitabasamu na kuzungumza. Basi mimi naomba ni wenyeji wako kama utojali. Sawa basi, hakuna shida kaka, alijibu vile huyu bidada, na huku alikuwa na tabasamu. Mimi naitwa Matayo, alizungumza pale Matayo, na huku alikuwa ananyosha mkono. Mimi naitwa Rosa Steven. Walipeana mikono yao na kisha walielekea katika jengo la abiria kukamilisha taratibu za uwanjani pale. Mara baada ya kukamilisha taratibu walitoka wakachukua taksi kuelekea huko Arusha. Ni hoteli gani ambayo umepanga kufikia Arusha? Matayo aliuliza pale wakati alikuwa kwenye gari. Ni kama nilivyokuambia tu mwanzo kaka, mimi ni mgeni kabisa Arusha. Ni mara yangu ya kwanza kabisa nafika hapa, kwa hivyo sifahamu chochote kile. Kwani wewe utafikia hoteli gani? Mimi nafikia pale Kobe Village Hotel. Ni hoteli nzuri sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Basi na mimi nitafikia hapo hapo pia, alijibu vile Rosa. Saa 5 asubuhi walifanikiwa kuwasili Arusha wakitokea uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kia. Rosa hakusita kuonyesha furaha yake mara baada ya kuingia katika jiji zuri la kimataifa. Jamani, Arusha inapendeza, alizungumza vile binti Rosa, na huku alikuwa na tabasamu. Ni zaidi ya kupendeza. Karibu sana Arusha, alijibu vile Matayo, na huku naye alikuwa na tabasamu tu. Walifika kwenye hoteli ya Kobe Village ambako walipata vyumba. Matayo alikikagua chumba chake vizuri kuhakikisha usalama wake kwanza. Ilikuwa ni kawaida yake kuhakikisha usalama kila mahali ambapo anakuwa. Chumba kilikuwa ni kikubwa vizuri kabisa na kilikuwa kinajitosheleza. Na mara baada ya kuhakikisha chumba akachukua simu yake na kumpigia Gosugosu. Gosugosu, sasa mimi tayari nimeshafika Arusha. Nimefikia Kobe Village ya hoteli hapa chumba nambari 123. Sawa Matayo, basi nipatie ratiba, kitu gani kinafuata? Kwa sasa hivi nahitaji kujua mahali alipo Makwa kusudi nimtafute. Kwa hivyo mpatie simu Amos kusudi ampigie mpenzi wake Makwa. Alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu. Wakati Matayo anasubiria jibu kutoka kwa Gosugosu, aliendea simu ambayo ilikuwa mle chumbani, akapiga mapokezi, akaomba kuunganishwa na chumba nambari 136. Mara baada ya muda mfupi akasikia sauti laini ya Rosa ambayo huyu ndio alikuwa huko kwenye chumba nambari 136. Halo? Rosa, vipi? Matayo hapa anazungumza. Vipi, umekionaje chumba chako? Chumba ni kizuri sana Matayo, nashukuru sana kwa kunileta hapa, ni pazuri. Sawa, sasa kama hutojali nilikuwa naomba tukutane baadaye kwa chakula cha mchana. Sawa basi, nashukuru sana Matayo. Utanijulisha tu utakapokuwa tayari. Sawa basi, nitakujulisha, alizungumza vile bwana Matayo na kisha kukata simu. Rosa amejaliwa uzuri wa kipekee kweli kweli. Yaani Matayo alikuwa anawaza vile tu, lakini alikatishwa mawazo yake mara baada simu yake ya mkononi kuanza kuita, na mpigaji alikuwa ni bwana Gosugosu. Gosugosu, vipi, kuna kitu chochote ambacho umepata? Amos amejaribu sana kupiga simu Matayo, lakini simu yake haipatikani. Da? Lakini msikate tamaa. Aendelee kujaribu kumpigia kila baada ya muda kidogo. Pale mtakapofanikiwa kumpata mtanijulisha. Kama kutwa nzima ya leo hatakuwa anapatikana, basi kesho tutatumia njia nyingine kwa ajili ya kumtafuta. Sawa Matayo, hakuna shida. Tutafanya kama ulivyoelekeza, alizungumza pale bwana Gosugosu na kisha kukata simu. Matayo akaitafuta namba ya mzee Malaki na kisha kumpigia. Matayo, vipi habari yako? Mzee Malaki, habari yangu ni nzuri tu, samahani sana kwa usumbufu.
Nilikuwa naomba kujua, je, kuna chochote ambacho umekipata kutoka kwa rais kuhusiana na zile nyaraka kama ambavyo alisema kwamba utaenda kujaribu kumuuliza? Kusema ukweli, hapana kabisa Matayo. Bado sijafanikiwa kupata chochote kile. Na pale nitakapofanikiwa kupata chochote basi nitakujulisha tu. Sawa basi, nitakushukuru sana mzee, alijibu vile Matayo na kisha kukata simu. Hakuwa anataka kabisa kumweleza Malaki kwamba yuko Arusha muda huu. Natamani sana nizungumze mimi mwenyewe na rais kusudi anieleze kuhusu nyaraka zile ambazo nilikuwa nimezifuata Afrika Kusini. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba sina ukaribu wowote ule na rais. Na mtu pekee ambaye anaweza akaniunganisha na rais ni mzee Malaki. Lakini naye hatari ameshakwisha onyesha hofu kwamba rais hataweza kabisa kutueleza chochote kuhusu hizo nyaraka. Wacha tuendelee tu na zoezi la kumsaka Santutu. Na kama tukifanikiwa kumpata Makwa basi pia tutakuwa tumefanikiwa kumpata Santutu. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu bwana Matayo, halafu akajiegemeza kitandani na akazama kwenye tafakari zake tu. Saa 7 za mchana Matayo alishuka chini katika ukumbi wa chakula ambako alikuwa amepanga kukutana na Rosa kwa ajili ya chakula cha mchana. Watu walikuwa ni wengi kwelikweli kiasi na wengi walikuwa ni watalii. Alitafuta meza na kisha aliketi. Mhudumu alifika mara moja. Matayo aliagiza kinywaji wakati akiwa anamsubiria Rosa. Hey Matayo, mambo? Ilizungumza vile sauti laini nyuma ya Matayo. Oh Rosa, karibu sana. Samahani sana nimechelewa kidogo. Usijali kabisa Rosa, usijali, karibu sana. Alizungumza vile Matayo na kisha kumvutia Rosa kiti kusudi aketi. Mara moja mhudumu alifika na kisha kuwauliza chakula watakachokula. Walipitia kitabu ambacho kilikuwa na orodha ya vyakula ambavyo vilikuwa vinapatikana siku ile, na kila mtu alichagua chakula chake ambacho alikuwa anakipenda. Wakati wakisubiria chakula, wao walikuwa wanaendelea tu na maongezi. Kusema kweli, nafurahi sana kukutana na wewe Matayo, kwa sababu wewe ni mtu mkarimu sana. Rosa alikuwa anazungumza vile. Hata mimi nimefurahi sana kukutana na wewe Rosa. Wewe ni binti mzuri sana pia. Alizungumza vile Matayo na Rosa alisha kutabasamu. Wahudumu walifika pale na kisha waliandaa meza na kuwakaribisha. Mara baada ya kumaliza chakula kile ambacho alikuwa ameletewa sasa, walielekea pamoja katika sehemu ya kupumzikia. Rosa, mimi naona sio vibaya kama tutaitumia nafasi hii kufahamiana zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunafahamiana kwa majina tu basi. Alizungumza vile Matayo. Basi tuanze na wewe, alizungumza vile Rosa. Kama ambavyo tayari nimekufahamisha kwamba mimi naitwa Matayo Mulumbi. Mimi ni mfanyabiashara tu na miliki kampuni inaitwa Mulumbi Group of Companies. Naishi Dar es Salaam na kwa Arusha nimekuja kwa ajili ya mapumziko yangu tu mafupi. Mimi naitwa Rosa Steven kama nilivyokuambia. Naishi Mombasa, Kenya, ni mfanyabiashara. Ninamiliki maduka kadhaa ya urembo. Hapa Arusha nimekuja kuangalia tu uwezekano wa kufungua duka langu la urembo. Na ndio maana nilikuwa nahitaji mwenyeji kwa ajili ya kunisaidia katika swala kama hilo. Basi usijali kabisa Rosa, mwenyeji umeshampata na nitakusaidia kila kitu mpaka ufanikiwe kufungua hilo duka lako hapa Arusha. Alizungumza pale Matayo. Kusema kweli nashukuru sana Matayo, kama kweli utanisaidia kufanikisha hilo swala. Nataka sana kutanua biashara yangu katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Alizungumza pale bidada Rosa. Waliendelea tu na maongezi mpaka ilipofika saa 9:30 na kila mtu aliondoka kuelekea chumbani kwake. Mshale wa saa muda huu ulikuwa unaonyesha ni saa 12 za jioni. Matayo alichukua simu yake na kisha kumpigia Gosugosu akamuuliza kama walikuwa wamefanikiwa kumpata Makwa, lakini mpaka muda ule bado simu yake haikuwa ikipatikana. Mara baada ya kuzungumza na Gosugosu, Matayo alimpigia simu Rosa. Rosa, vipi habari za muda huu? Ni salama tu Matayo. Sasa Rosa, nimekupigia simu kukuuliza kama ungependa kutoka jioni ya leo kama utojali, kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba tunaweza kunyosha miguu jioni hii katika jiji la Arusha. Nashukuru sana Matayo, basi wacha nijiandae, hakuna shida. Alizungumza vile Rosa na Matayo alitabasamu.
Aisee, kusema kweli niko na bahati kubwa sana kukutana na watoto warembo. Japokuwa nimekuja Arusha kwa majukumu yangu mengine, lakini lazima nipate wasaa wa kuwa na mtoto mzuri kama Rosa bwana. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, alafu alifungua sanduku lake dogo, akachukua suruali ya jinsi rangi ya bluu na fulana nyeusi na koti la rangi ya kahawia. Jioni ile kulikuwa na baridi kali kweli kweli Arusha. Hakusahau pia kuchukua bastola yake ambayo hii alikuwa amefunga kiwambo cha kuzuia sauti. Alipokuwa tayari alitoka chumbani akaenda katika chumba cha Rosa kugonga mlango. Rosa alifungua mlango, alimkaribisha Matayo ndani. Usiku ule alikuwa amevaa suruali ya jinsi rangi nyeusi, fulana nyekundu na juu alikuwa amevaa koti pia. Kichwani alikuwa amevaa kofia rangi nyekundu. Matayo alionyesha mshangao kweli kweli mara baada ya kumuona Rosa vile ambavyo alikuwa amependeza. Mbona umeshangaa sana kama hivyo jamani Matayo? Kusema kweli umependeza sana Rosa. Asante sana. Kwa hivyo tunaelekea sehemu gani? Hakuna sehemu mbalimbali tu za burudani hapa Arusha. Tutapita mahali kupata chakula cha usiku alafu tutakwenda Ole Samuel Club kule. Ni moja kati ya klabu nzuri kweli kweli ya burudani hapa jijini Arusha. Sawa basi, mimi nakusikiliza tu wewe mwenyeji wangu. Kokote kule ambako utakuwa unataka kunipeleka basi mimi nitafuata tu. Alizungumza pale Rosa na huku alikuwa na tabasamu na vishimo vikaonekana katika mashavu yake. Alivaa begi lake la mgongoni na kisha waliondoka. Vipi, naweza nikakusaidia kubeba hilo begi? Aliuliza vile Bwana Matayo. Nashukuru sana Bwana Matayo, lakini nitalibeba tu mwenyewe kwa sababu sio begi zito. Kuna vitu vyangu tu hapa vichache vya kujikinga na baridi ya Arusha kama nitachelewa kurudi baadaye. Alijibu vile Rosa. Pale hotelini pia kulikuwa na huduma ya usafiri, kwa hivyo walichukua gari mpaka katikati ya jiji ambako huko walipata chakula katika hoteli moja ya kitalii. Mara baada ya kupata chakula walitembea kwa miguu kuzunguka mitaa kadhaa ya katikati ya jiji hilo la Arusha. Saa 4 za usiku walichukua taksi ambayo hii iliwapeleka mpaka Ole Samuel Klabu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, kwa hivyo klabu ilifurika watu wengi, na katika sehemu ya nje tayari meza zote zilikuwa zimejaa watu ambao walikuwa wanapata kinywaji, na huku walikuwa wanasindikizwa na nyama choma pia. Matayo pamoja na Rosa waliingia ndani ya ukumbi ambao huko kulikuwa kunapigwa mziki. Walikaa upande wa juu katika sofa nzuri, na huku walikuwa wanaendelea tu kupata vinywaji. Wakati wakiendelea kupata vinywaji, Matayo alihisi simu yake ilikuwa inatetema. Alitoa mfukoni na kisha akatazama mpigaji. Aliona kwamba zilikuwa ni namba ngeni tu. Naomba nisamehe sana Rosa, hapa kuna mtu anaona ananipigia simu na kwenda nje kuipokea simu hii mara moja tu nakuja. Alizungumza vile Bwana Matayo na huku alikuwa anainuka na kutoka nje. Alitoka mpaka nje kabisa ya jengo na kuelekea sehemu ya kuegesha magari ambako huko hakukuwa na kelele nyingi. Maegesho yalikuwa na umbali wa mita kama 100 hivi kutokea pale kwenye jengo la klabu. Simu ilianza kuita kwa mara ya tatu na kisha alipokea Bwana Matayo. Halo? Alizungumza vile Bwana Matayo. Hello Bwana Matayo Mulumbi. Ilizungumza vile sauti ile upande wa pili wa simu. Nazungumza na nani tafadhali? Matayo aliuliza vile. Unazungumza na Bwana Kuchi Isaya. Umeshanisahau tayari? Kuchi Isaya? Matayo alishangaa kweli kweli mara baada ya kutajwa hilo jina. Ndiyo Bwana Matayo, kwamba umeshanisahau ama? Hebu naomba nikumbushe ndugu yangu, wewe ni nani? Tulishawahi kukutana siku moja hapa Arusha. Sasa usiku huu nikiwa kwenye gari yangu nimemwona mtu kama wewe, nikaona nikuulize kama ni wewe uko Arusha basi tuonane. Wakati Matayo akiwa na tafakari ya majibu kitu gani huyo mtu, mara taa za upande ule wa maegesho zikazima ghafla. Kikasikika kishindo cha mwanguko wa kitu karibia na pale ambapo alikuwa amesimama. Aligeuka haraka haraka na kisha kutazama kile ambacho kilikuwa kimeanguka. Hakuona kitu kabisa. Kengele ya tahadhari ilianza kugonga kichwani mwake. Bwana Matayo, kule kwenye simu ambayo ilikuwa sikioni, Bwana Kuchi aliita vile. Ndugu yangu, lakini mbona mimi sikumbuki kabisa tulionana? Matayo alinyamaza mara baada ya kusikia tena kishindo cha mwanguko wa kitu. Mbele yake alianguka mtu ambaye alikuwa amevaa koti refu ambalo hili lilikuwa linafika magotini kabisa. Bastora ambayo alikuwa ameishika mtu ule ilianguka karibu kabisa na miguu ya Matayo.
Kwa kasi ya aina yake Matayo akachoma bastola yake kwa sababu tayari alikwisha hisi kwamba kulikuwa na hatari. Alizima simu yake na kuiweka mfukoni, alafu kwa tahadhari kubwa akamwendea yule jamaa ambaye alikuwa ameanguka karibu yake. Alimgeuza na kisha kumtazama. Alikuwa amepigwa risasi katikati ya paji la uso wake. Wakati akiwa anaendelea tu kumchunguza mtu ule, ghafla kaanguka tena mtu mwingine mita chache kutoka mahali pale ambapo alikuwepo mtu ule wa kwanza. Matayo akaruka na kisha kujibanza nyuma ya gari. Hakuwa mtu yoyote pale karibu yake. Natakiwa kuondoka mahali hapa haraka kama inavyowezekana. Tayari watu wameshajua niko hapa na wanataka kuniua. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na huku alikuwa anaendelea kuangaza pande zote kama kuna mtu pale karibu. Inaonekana kabisa watu wameuawa kwa kutumia bunduki ya mdunguaji. Nani ambaye amewaua na ni kwa nini? Na huyo ambaye anaua watu ananijua mimi? Matayo alikuwa anawaza vile kwa kujiuliza maswali. Walinzi katika eneo hilo walimuona Matayo akiwa amejibana tu katika moja kati ya magari. Walihisi labda alikuwa na tatizo fulani ama alikuwa ni mwizi, kwa sababu eneo hilo hakukuwa na mwangaza wa kutosha. Mara baada ya taa ambayo ilikuwa inamulika eneo hilo kuzima ghafla, walinzi wawili walianza kuelekea eneo la maegesho ya magari ambako Matayo ndio alikuwepo. Lakini kabla hawajafika eneo la maegesho, Matayo alishuhudia walinzi wale walikuwa wanaanguka mmoja baada ya mwingine. Walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba nao walikuwa wamedunguliwa na mdunguaji ambaye huyu alikuwa amejificha sehemu fulani. Mara ikasikika milio ya risasi kutokea kwenye bastola isiyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti. Vioo vya gari ambalo alikuwa amejibanza Bwana Matayo vikavunjika pale pale. Kwa kasi akaanguka na kujificha chini ya uvungu wa gari. Milio ile ya risasi iliwafanya watu waliokuwa katika eneo la nje katika karibu hiyo wapatwe na taharuki kubwa na kisha kuanza kukimbia. Mara baada ya muda mfupi sasa, kundi kubwa la watu waliotoka ndani ili kusudi kujua kile ambacho kilikuwa kinatokea nje walihisi kwamba kulikuwa na tukio la ujambazi. Walianza kuelekea katika maegesho ya magari mahali ambako ilikuwa imesikika milio ya risasi. Matayo alitoka chini ya uvungu wa gari na kisha kuliona kundi kubwa la watu walikuwa wanaelekea kule kwenye maegesho. Ghafla ulitokea mlipuko mkubwa wa bomu la kurusha kwa mkono. Matayo akajitupa chini mlipuko ule ulipotokea. Mara baada ya dakika mbili akaguswa na kitu cha baridi shingoni. Inuka taratibu, aliamriwa vile Bwana Matayo. Sauti iliyokuwa inamwamuru vile haikuwa nyingine kabisa masikioni mwake. Taratibu Bwana Matayo akatupa bastola yake, alafu alisimama akaamriwa kugeuka. Na ni kweli aligeuka. Kwa sekunde kadhaa alibaki alikuwa ameduaa tu asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa anahisi kama alikuwa ameona mzimu. Na yule ambaye alikuwa anamuona mbele yake amesimama na bunduki mkononi alikuwa ni Rosa. Rosa? Aliuliza vile Bwana Matayo, na huku alikuwa kwenye mshangao mkubwa. Nifuate Matayo, alizungumza vile Rosa. Matayo aliokota bastola yake na kisha kuanza kukimbia akiwa anamfuata Rosa nyuma. Walikimbia kuelekea katika geti la kuingilia. Walitoka nje ya klabu na kisha walijificha kwenye kichaka cha maua ambako Rosa alifungua ile bunduki yake haraka haraka na kisha kuipakia kwenye ile begi lake la mgongoni. Vipi, uko sawa Matayo? Aliuliza vile Rosa. Ya, mimi niko sawa tu, Matayo alijibu vile. Vizuri basi, endelea kunifuata, alizungumza vile Rosa, na kisha waliendelea kukimbia. Walikuwa wanapishana na gari la zimamoto ambalo hili lilikuwa linakuja kule kwenye klabu. Usigeuke nyuma, endelea kunifuata, Rosa alikuwa anamwambia vile Matayo. Ama kweli dunia hii ina maajabu makubwa sana. Yaani sikuwa nategemea kabisa kama huyu aliyeko mbele yangu ni Rosa ambaye nimekutana naye asubuhi katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Atakuwa ni nani sasa huyo mwanamke? Ngoja niendelee tu kumfuata, nitajua tu kila kitu ambacho kinaendelea. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na huku alikuwa anaendelea tu kukimbia. Walikuwa nakatisha katika mitaa mbalimbali ya jiji la Arusha. Mara baada ya kufika katika mzunguko wa Kijenge, Rosa alisimama, aliangaza kila upande kama kuna hatari yoyote, alafu alizungumza. Sikiliza Matayo, hapa tunakabiliwa na hatari kubwa sana. Tunatakiwa kuondoka hapa Arusha mara moja, alizungumza pale Rosa, na kisha akavua begi lake. Alifungua zipu ya moja kati ya mfuko na akatoa karatasi pamoja na kurunzi ndogo. Alikunja ile karatasi na kisha kuimulika na kurunzi.
Ilikuwa ni ramani ya jiji lote la Arusha. Tunaondoka Arusha kwa kutumia njia hii hapa ya Arusha bypass. Tunatakiwa usiku huu tufike Moshi. Alizungumza pale Rosa na kisha kuikunja ile karatasi akaiweka mfukoni. Alivaa begi lake na kisha alianza kukimbia. Hivyo huyu Rosa ambaye namuona sasa hivi ndio yule malaika ambaye nilikutana naye asubuhi uwanja wa ndege wa Kilimanjaro? Mbona najionea maajabu jamani. Rosa ambaye nimemwona asubuhi alikuwa ni kiumbe laini kweli kweli kiasi kwamba sikuwa na uhakika kabisa kama ameshawahi kushika silaha yoyote ile zaidi ya kisu wakati akiwa jikoni anapika. Lakini huyu kiumbe ambaye namuona usiku huu ni kiumbe mwingine kabisa mwenye ukakamavu wa ajabu. Anakimbia bila kuonyesha dalili zozote za kuchoka. Sasa najiuliza kwamba yeye ndiye alikuwa anaua watu pale kwenye klabu au kama atakuwa ni yeye alikuwa anafahamu vipi kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuniua pale kwenye klabu? Na je, wale watu ambao walikuwa wananivizia ni kundi moja na kina Santutu? Mbona maswali yamekuwa ni mengi sana. Lakini majibu yote ya maswali yangu yuko nayo Rosa. Wacha niendelee tu kumfuatilia. Alikuwa anawaza vile Matayo kujiuliza maswali na kujipatia majibu mwenyewe. Hatimaye wakaliacha jiji la Arusha. Waliacha kukimbia na kuanza kutembea, lakini walikuwa kwenye tahadhari kubwa. Mara kwa mbali waliziona taa za gari lilikuwa linakuja kwa kasi sana nyuma yao. Kuna gari linakuja hapa, tujifiche haraka, aliamuru vile Rosa. Waliingia katika kichaka pembeni ya barabara na kisha wakajificha. Kaa tayari na silaha yako kusudi kama tunafuatiliwa basi tuwamalize mara moja, na utafanya kile ambacho mimi nitakuwa na kuamuru ufanye. Alikuwa anazungumza pale Rosa. Pembeni ya pale ambapo alikuwa amejificha kulikuwa na jiwe kubwa kweli kweli. Matayo akatoa wazo la kwamba waliweke lile jiwe katikati ya barabara ili kusudi ile gari litakapofika basi lisimame. Walisaidiana kuliweka lile jiwe katikati ya barabara. Walichukua mawe mengine madogo madogo na kisha waliyapanga pembeni ya lile jiwe kubwa. Gari lile lilikuwa linazidi kuja tu kwa kasi na kukaribia kabisa sehemu ile ambayo alikuwa amejificha kina Matayo. Jiandae sawa, alizungumza pale Rosa. Lile gari liliyakaribia kabisa yale mawe, likapunguza mwendo na kisha kusimama kabisa. Lilikuwa ni gari kubwa aina ya Fuso ambalo hili lilikuwa limesheheni mzigo. Kabla waliokuwemo ndani ya gari hawajafanya chochote, akina Matayo akijitokeza wakiwa na bastora. Waliwaamuru wale jamaa wote kushuka kwenye gari na milango ilifunguliwa. Walishuka watu wawili, mmoja alitokwa na haja ndogo pale pale na huku alikuwa anatetemeka na mwili mzima kwa hofu. Ghafla kaanguka na kupoteza fahamu pale pale. Mnaelekea wapi? Matayo aliuliza vile. Tafadhali sana jamani, tunaomba msituue. Hili ni gari la kampuni ya kulima maharage, tunapatwa na mzigo tunapeleka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa ajili ya kusafirishwa nje ya nchi. Tafadhali sana jamani, tunaomba msituue. Hapa tuna pesa kidogo tu. Alikuwa anazungumza vile yule jamaa kwa hofu na huku alikuwa anapiga magoti. Kwa kasi ya ajabu Rosa alimpiga pigo moja ambalo hili likamfanya apoteze fahamu yule mtu. Waliwavutia wale watu na kuwaweka pembeni ya barabara na kisha wakaingia kwenye gari. Matayo alishika usukani wakaondoka kwa kasi. Walifika mpaka Usa River. Walishika barabara kuu ya kuelekea Moshi. Na huko Moshi tunaelekea sehemu gani? Matayo aliuliza vile walipovuka eneo la Kia. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kukutoa tu pale Arusha. Kuanzia hapa na kuacha mwenyewe. Utajua namna gani tunaweza kufika Dar es Salaam. Rosa, mimi nitakusaidia uweze kwenda Dar es Salaam. Lakini mimi nitarejea tena Arusha kwa sababu bado niko na kazi ambayo natakiwa kuifanya. Hakuna tena kazi ya Arusha Matayo. Kazi yote inakwenda kufanyika Dar es Salaam. Unamaanisha kitu gani? Nitakueleza kila kitu mara baada ya kufika Moshi, alizungumza pale Rosa. Rosa kwani anajua kitu gani ambacho kimenileta mimi Arusha? Ni nani huyu mwanamke? Alikuwa anajiuliza vile tu Matayo. Joel Temba ni mmoja kati ya matajiri wakubwa kwelikweli ambao wanaishi katika eneo la Sadala. Anamiliki magari makubwa ya kubebea mizigo, vituo vya mafuta sehemu mbalimbali katika miji ya Arusha pamoja na Moshi. Vile vile anamiliki baa kubwa kwelikweli kuliko zote hapo Sadala, Arusha. Huyu ni mmoja kati ya marafiki wakubwa kwelikweli wa Matayo.
Mara baada ya kuingia katika eneo la Sadala, Matayo alisimamisha gari katika baa moja ambayo hiyo ilikuwa wazi, akashuka na kisha kuwafuata waendesha pikipiki ambao walikuwa nje ya hiyo baa wakisubiri abiria. Aliwauliza ilipo baa ya Viga, wakamwelekeza. Alimfuata Rosa na kisha kumtaka ashuka kwenye gari. Walipanda bodaboda ambazo ziliwapeleka mpaka kwenye baa ya Viga. Hakukuwa na watu wengi kwenye baa ile muda huu, na wahudumu tayari walikuwa wameshaanza kukusanya vitu sehemu ambako hakukuwa na wateja. Matayo alimfuata mhudumu mmoja akamuuliza meneja wa Matayo akamfuata mhudumu mmoja na kumuulizia meneja wa baa hiyo. Akaelekezwa na kisha akamfuata. Habari yako kaka? Alisalimia vile bwana Matayo. Karibu sana kaka, vipi nikusaidie kitu gani? Bwana, mimi nilikuwa nahitaji kuonana na Temba hapa. Sijui utaweza kunisaidia nikafahamu nyumbani kwake ni wapi? Temba alikuwepo hapa muda sio mrefu, lakini ameshaondoka na hawezi tena kurudi hadi kesho. Lakini ni muhimu sana kuonana naye usiku wa leo. Kama unaweza kumpigia simu basi mwambie Mulumbi yuko hapa katika baa yake. Alizungumza pale bwana Matayo na yule meneja akachukua simu yake na kisha akampigia Temba. Alipokata simu aliinuka na kisha akawataka akina Matayo amfuate. Amesemaje? Matayo alimuuliza vile. Amesema kwamba anakuja, alijibu vile yule meneja wa baa hii na kisha kuwapeleka akina Matayo upande wa ndani ya baa, akawaelekeza wahudumu wa kuwahudumia chochote ambacho walikuwa wanahitaji. Mmiliki wa hii baa ni rafiki yangu mkubwa kweli kweli. Usiku huu tutalala hapa Sadala, alafu kesho tutaendelea na safari kuelekea Dar es Salaam, alizungumza vile Matayo. Matayo alitoa simu yake na huku alikuwa anataka kuwasiliana na akina Gosugosu kuwajulisha kile ambacho kilikuwa kimetokea. Please usitumie simu yako kuwasiliana na mtu Matayo. Hata kama una kadi ya benki tafadhali usitumie kabisa. Itakuwa ni hatari sana kwa sasa. Na kama unataka kufanya mawasiliano tafuta simu nyingine uitumie, lakini sio kutumia simu yako. Watu wanatufuata, alizungumza vile Rosa. Akina nani ambao unasema kwamba wanatufuatilia? Ni hadithi ndefu sana Matayo. Nitakueleza kila kitu pale ambapo tutakuwa tumetulia, alizungumza vile binti Rosa. Wahudumu walikuwa na wahudumia tu vinywaji. Waliendelea tu kunywa na huku walikuwa wanamsubiria bwana Joel Temba. Zilipita dakika 15, bwana Temba ndio alikuwa anaingia pale kwenye baa. Mulumbi, vipi bwana? Alizungumza vile kwa mshangao kweli kweli uliochanganyikana na furaha bwana Joel. Temba, safi tu bwana, karibu, alizungumza vile bwana Matayo na huku alikuwa anasalimiana. Aisee, mara baada ya kuniambia kwamba uko hapa sikuwa nimeamini kabisa. Nilikuwa na safari ya kuelekea Arusha usiku, lakini nimeahirisha mara baada ya kujulishwa kwamba wewe uko hapa. Karibu sana Moshi bwana Matayo Mulumbi. Na mbona umekuja kimya kimya bila kuwa na taarifa? Aisee Temba, ndugu yangu, utanisamehe tu, lakini nilipata dharura ndio maana nimefika hapa. Kutana na rafiki yangu hapa anaitwa Rosa. Temba pamoja na Rosa walisalimiana. Kusema ukweli bwana Matayo, nimefurahia sana kukuona ndugu yangu. Nilikuwa na mpango wa kuja mpaka Dar es Salaam wiki ijayo. Nilipanga nikija nikutafute tuzungumze. Temba, kama nilivyokuambia tu kwamba nimefika hapa kwa dharura, yani imekuwa ni ghafla. Sina kabisa mwenyeji hapa zaidi yako wewe. Nahitaji sehemu ya kupumzika usiku wa leo, alafu kesho nitaomba unisaidie tupate usafiri wa kuelekea Dar es Salaam. Hakuna shida kabisa bwana Matayo, hapa ni nyumbani kwako kabisa bwana Matayo, kwa hivyo usijali kabisa. Ni muda gani ambao mmepanga kuanza safari yenu kuelekea Dar es Salaam? Hapa lazima iwe saa 12 asubuhi tu. Sawa basi, nitawaandalia gari pamoja na dereva atakayewapeleka mpaka Dar es Salaam, alizungumza pale bwana Temba. Na kwa kuwa muda ule walikuwa wamechoka, Matayo alimtaka Temba wapeleke sehemu ya kupumzika. Waliingia kwenye gari la Temba na wakaondoka mpaka kwenye jumba moja kubwa la ghorofa 7. Karibuni sana jamani. Hii hapa ni hoteli yangu mpya ya kitalii ambayo nategemea kuifungua hivi karibuni. Na nyinyi kwa bahati nzuri ndio mmekuwa wageni wangu wa kwanza kabisa kufikia kwenye hoteli yangu, alizungumza pale bwana Joel. Kusema ukweli, tunashukuru sana bwana Temba kwa kutupatia heshima hii kubwa ya kuwa wageni wako wa kwanza kabisa kufika katika hoteli yako hii. Nina uhakika kabisa kwamba tutaacha baraka za kutosha kabisa hapa, alizungumza vile Matayo na wote waliangua vicheko. Na kwa kuwa nyinyi ni wageni wangu muhimu sana na wa kipekee kabisa, basi hamwezi kulala kwenye vyumba vya kawaida.
Mtalala kwenye vyumba maalum kabisa vya hadhi yenu. Alizungumza pale Bwana Joel na kuwapeleka akina Matayo katika vyumba vya hadhi ya juu kuliko vyote katika hoteli ile. Tunashukuru sana Bwana Temba kwa ukarimu wako mkubwa. Matayo, kwa sasa basi nyinyi mpumzike hapa, tutaonana kesho asubuhi. Kuna mhudumu pia yuko hapa muda wote, mtakapohitaji chochote basi mtapiga tu simu na nitakupatia nambari zake. Alizungumza pale Bwana Joel. Lakini Joel, kabla hujaondoka, kuna msaada mwingine nilikuwa naomba hapa. Alizungumza pale Bwana Matayo na kumwomba Joel amsaidie kuliondoa lile gari ambalo walikuwa walitumia na kulitelekeza katika eneo la Kia. Joel alimwahidi kufanya kazi hiyo usiku ule ule, halafu aliagana na kisha kuondoka. Mara baada ya Bwana Joel Temba kuondoka, Matayo alifunga mlango kwa funguo. Alipogeuka alimkuta Rose alikuwa amejilaza kitandani. Macho yao yaligongana. Rose akajiinua kitandani na huku alikuwa anavua koti. Safari ilikuwa ndefu sana Matayo. Tunahitaji kuoga kabla ya kujipumzisha, alizungumza vile Rose. Basi tangulia kwanza wewe, alafu mimi nitafuata, alizungumza vile Matayo. Hakuna tatizo, tunaweza kuoga pamoja tu kama utojali Matayo, alizungumza vile Rosa, na huku alikuwa anavua nguo zake. Matayo alisisimka kweli kweli mwili mara baada ya kushuhudia kifua cha Rosa, lakini Rosa hakumjali kabisa. Alivua nguo zake zote na kisha kujifunga taulo. Aligeuka na kisha kumkuta bado Matayo alikuwa amesimama tu anamkodolea macho. Mbona unashangaa kama hivyo jamani Matayo? Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba hujawahi kabisa kukiona? Mimi natangulia kuoga, basi utanikuta bafuni, alizungumza vile Rosa, na kisha alifungua mlango na kuingia bafuni. Yaani nafasi kama hizi huwa ni adimu sana kupatikana hizi. Natakiwa kuzitumia vizuri kila ambapo zinapatikana. Sipaswi kabisa kulemba. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, na kisha alivua nguo zake haraka haraka akaelekea bafuni. Mara tu alipoingia bafuni akamwagiwa maji ya baridi tumboni. Alishtuka kwelikweli Bwana Matayo. Rosa akaangua kicheko tu mara baada ya kumwagia maji Bwana Matayo. Yaani kumbe naogopa maji baridi namna hiyo? Alizungumza pale Rosa na huku alikuwa anacheka. Rosa alimkaribia Matayo na kisha kumtoa taulo. Matayo alielewa mara moja kile ambacho Rosa alikuwa anahitaji na hakuwa mchoyo kabisa jamaa yetu. Mara baada ya dakika chache ulipigwa mtanange mkali kweli kweli kule kule bafuni, na kisha watu walioga na kurejea tena kitandani ambako huko walipigwa tena mtanange katika kipindi cha pili ambao huu ulimwacha Rosa alikuwa hoi taabani. Nakushukuru sana Matayo kwa kuniondolea uchovu. Una mapafu kama ya farasi jamani. Yaani pamoja na kashikashi zote usiku, lakini bado tumeweza kunichezesha gwaride la uhakika. Rosa, nafikiri ni wakati mwafaka sasa kuzungumza kile ambacho kimetokea. Mimi bado najiona kama niko kwenye njozi naota. Kwanza kabisa Matayo, pole sana kwa kila kitu ambacho kimetokea. Na pili, nakushukuru sana kwa kufuata maelekezo yote ambayo nilikuwa nakupatia. Nitakueleza kila kitu, alizungumza pale Rosa, na huku alikuwa anainuka na kisha kulifungua begi lake. Alitoa pakiti ya sigara na kiberiti ambacho alikichomoa sigara moja, akaiweka mdomoni na kisha kawasha. Unavuta na sigara? Hapana, sivuti, Rosa alizungumza pale tu, na huku alikuwa anarejea kitandani na kuketi. Alivuta mkupuo kadhaa wa sigara na huku alikuwa anapuliza moshi, alafu alizungumza. Nafikiri ingekuwa vizuri sana kama ungeanza kunijua mimi kwanza Matayo. Mimi naitwa Monica Steven. Mimi ni raia wa Marekani. Umri wangu ni miaka 26. Na kazi yangu ambayo nafanya ni ujasusi. Nimefanya kazi katika shirika la ujasusi la Marekani CIA, lakini kwa sasa nafanya shughuli zangu za kujitegemea. Alikuwa anaanza kujitambulisha vile huyu dada Rosa ambaye sasa tunajua kwamba kumbe jina lake anaitwa Monica. Alinyamaza akavuta mkupo wa sigara na kisha kupuliza moshi. Yalikuwa mambo aliyokuwa anafanya usiku ule kule Arusha. Nilikuwa nategemea kabisa kwamba huyo mwanamke lazima amepitia mafunzo makubwa kweli ya ujasusi.
Sifahamu ni kwa nini mtoto mzuri kama yeye ameamua kuingia kwenye kazi za hatari kama hizi. Maana kile ambacho amekifanya kule Arusha ni kitu hatari sana. Alikuwa anawaza vile tu Matayo na huku alikuwa anamtazama Rosa kwa makini. Maelezo yangu yatakuwa ni marefu kidogo Matayo, lakini lengo ili upate picha pana zaidi. Alizungumza pale Rosa na kisha kuvuta tena sigara na kupuliza moshi. Dunia kwa sasa inashuhudia wimbi la saba la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ambao ulianzia nchini China na kisha ukasambaa dunia nzima. Na katika magonjwa ya mlipuko yaliyowahi kutokea duniani, ugonjwa huu ndio unatajwa kwamba ni ugonjwa mbaya zaidi na ambao umeua watu wengi kuliko magonjwa mengine yote. Sina takwimu ni watu wangapi wamepoteza maisha tangu ugonjwa huu ulipoibuka, lakini kiufupi ni watu wengi sana. Utatafuta takwimu wewe mwenyewe utajua. Hakuna nchi ambayo haijakumbwa na athari za ugonjwa huu duniani kote. Nchi zote duniani, iwe kubwa iwe ndogo, zinapambana kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Rosa alinyamaza na kisha kuvuta tena sigara na kisha aliendelea kuzungumza. Tangu ugonjwa huu ulipoingia duniani mwaka 2019, wanasayansi wamekuwa wakiumiza vichwa kweli kweli kutafuta tiba ama chanzo ya kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Lakini bado mpaka leo juhudi hizo hazijazaa matunda. Na mpaka sasa hakuna dawa wala chanjo ambayo imethibitishwa kwa 100% kwamba inaweza kumaliza kabisa ugonjwa huu. Na kama utakumbuka, lilipoibuka wimbi la kwanza, zilitengenezwa chanjo mbalimbali ili kusudi kuwakinga watu na maambukizi. Lakini lilipokuja kuibuka wimbi la pili, chanjo iliyogunduliwa katika wimbi lililopita ilishindwa kabisa kuhimili virusi vipya, kwa kusababisha kuwa na utitili wa chanjo duniani. Rosa alikuwa anazungumza vile. Alinyamaza tena akamalizia sigara yake na kisha kuzungumza. Ugonjwa huu sasa ndio umesababisha uchumi wa dunia kudorora na chumi za mataifa mengine mengi tu hasa yale makubwa kuporomoka pia. Biashara kati ya nchi na nchi, bara na bara imepungua sana. Yote ni kutokana na vikwazo vya usafiri na usafirishaji vilivyowekwa na nchi mbalimbali katika kukabiliana na maambukizi. Na hii ni moja kati ya athari kubwa kweli kweli ya ugonjwa huu. Alinyamaza tena kidogo, alafu aliendelea kuzungumza. Na ili kukabiliana na mawimbi ya ugonjwa huu wa corona yanayoendelea kuibuka, Shirika la Afya Duniani limeelekeza mataifa yote duniani kuwachanja raia wao mara kwa mara kila pale wimbi jipya linapoibuka. Nchi nyingi sana zimelikubali agizo hilo na zimetekeleza, isipokuwa nchi moja tu ya Tanzania ndiyo iliyogoma kuwachanja raia wake kama ambavyo Shirika la Afya limeagiza. Na kwa maelezo hayo ni kwamba Tanzania ni nchi pekee duniani ambayo inatajwa kupata mafanikio dhidi ya corona kwa kutumia njia za pekee yake yenyewe. Tangu lilipoibuka wimbi la kwanza la corona, Tanzania ni nchi ambayo haikutikiswa sana kama mataifa mengine. Na katikati ya mapambano, dunia ilishuhudia uchumi wa Tanzania ukipaa kutoka nchi maskini mpaka nchi ya kipato cha kati, hata dunia ilipokumbwa na wimbi la pili la corona. Na sasa tumefika wimbi la saba. Bado Tanzania haijatetereka, iko vile vile. Sasa dunia inajiuliza kuna kitu gani hapa Tanzania? Aliuliza vile Rosa na huku alikuwa anamtazama Matayo usoni. Licha ya mafanikio makubwa ambayo Tanzania imeyapata katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, lakini msimamo wake wa kugoma kutumia chanjo zilizoelekezwa na Shirika la Afya Duniani umeingiza nchi katika mgogoro mkubwa kweli kweli na jumuiya za kimataifa. Tumeshuhudia mashinikizo mengi mbalimbali yakitolewa, lakini bado Tanzania imeendelea kusimamia msimamo wake wa kutotumia chanjo yoyote kukabiliana na ugonjwa wa corona. Hiyo sasa imepelekea Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa kuwekewa vikwazo. Hivi sasa raia wa Tanzania hawaruhusiwi kabisa kuingia katika nchi za Umoja wa Ulaya na Amerika hadi pale serikali ya Tanzania itakapokubali kupokea chanjo na kuwachanja raia wake. Vikwazo vingine ni pamoja na kusisiwa kwa bidhaa za Tanzania katika masoko ya kimataifa Na kwa sasa Tanzania haiuzi kabisa tena bidhaa zake katika masoko ya Ulaya na Marekani. Lakini pamoja na vikwazo hivyo vyote ambavyo vinalenga kuidhoofisha Tanzania kiuchumi, ila yenyewe bado tu imeendelea kusimamia msimamo wake wa kutokuzitambua kabisa wala kutumia chanjo katika kukabiliana na ugonjwa huu hatari wa COVID-19. Dunia imebaki na maswali mengi kuhusu msimamo huu wa Tanzania. Rosa alinyamaza kusimulia kwa sekunde chache na kisha aliendelea. Kuna maneno mengi sana yanasema kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Wapo watu wanaosema kwamba ugonjwa huu ni wa kutengenezwa tu maabara na kwamba ulitengenezwa na nchi kubwa kama silaha ya mapambano katika vita ya kiuchumi. Na hapa yanalengwa mataifa makubwa mawili kama China pamoja na Marekani. Na kuna wakati pia nchi hizi mbili kila mmoja ilikuwa na mshutumu mwenzake kwamba yeye ndio chanzo cha ugonjwa huu, japo hakuna nchi yoyote iliyotoa ushahidi hadharani kuhusiana na shutuma ambazo zinatoka kwa nchi nyingine. Wapo pia watu ambao wanaamini kwamba ugonjwa huu ni mipango tu ya Mungu kuiadhibu dunia kutokana na kukithiri kwa dhambi. Na wapo wengine wanaamini kabisa kwamba ugonjwa huu ni kazi ya jamii ya siri ili kusudi kupunguza idadi ya watu duniani na kufanikisha mipango yao ya kuitawala dunia, yani Freemason. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba yanasema mengi sana kuhusiana na huu ugonjwa. Lakini dhana ya kusema kwamba ugonjwa huu umetengenezwa na binadamu ndio inapewa umuhimu zaidi, hasa kwa sababu ugonjwa huu umegeuka biashara kwa mataifa ambayo yanatengeneza chanjo. Wanauza chanjo, wanajipatia pesa nyingi kutokana na kuuza chanjo hiyo kutoka kwa mataifa mengine, na hasa yale ya bara la Afrika ambayo mpaka sasa hivi hayajapata uwezo wa kutengeneza chanjo zake yenyewe. Hii inazidi kuleta hisia kwamba mataifa hayo yatakuwa yanajihusisha kwa kiasi kikubwa na mlipuko wa ugonjwa wa corona na kisha kujipatia pesa nyingi kwa kuuza chanjo. Rosa alikuwa anazidi kusimulia vile. Alitulia kidogo na kisha kuinuka, alikwenda kumimina maji ya kunywa katika glasi, akanywa na kisha aliendelea kuzungumza. Milipuko ya mara kwa mara ya ugonjwa huu wa COVID-19 ilipelekea shirika la afya duniani WHO liamue kufanya utafiti wa kina juu ya ugonjwa huu na kutafuta chanjo ambayo itakabiliana na mawimbi mengine yatakayokuja huko mbeleni. Walikusanya wanasayansi 8 kutoka sehemu mbalimbali duniani ambao hawa ni wabobezi katika masuala ya virusi. Wanasayansi watatu kati ya hao 8 walitokea Marekani. Mwanasayansi mmoja alitokea Uingereza, mwanasayansi mwingine alitokea Ujerumani, na nchi nyingine zilizotoa wanasayansi hao ni pamoja na Israeli pamoja na Japani. Na katika jopo hilo kulikuwa na Mwafrika mmoja tu ambaye huyu anaitwa Profesa Geminus Jackson. Huyu ni Mtanzania, lakini kwa sasa amechukua uraia wa China. Anaishi na kufanya kazi nchini China katika kituo kimoja cha utafiti wa magonjwa yanayosababishwa na virusi. Jopo hili lote la wataalamu 8 lilifanya utafiti wake kwa siri kwa muda wa miaka 3 na wakaandaa taarifa yao kuhusiana na kile ambacho walikigundua kuhusu hiyo COVID-19 na ni kwa nini ugonjwa huu umeendelea kuibuka kila mara na kuwa tishio duniani. Walikuwa wanafanya utafiti. Lakini pia jukumu jingine ambalo walikuwa wamepewa ilikuwa ni kutafuta chanjo ambayo hii itaweza kukabiliana na mawimbi yote ya ugonjwa huu yatakayokuja mbeleni. Yaani hata kama ugonjwa huu utarudi tena na tena miaka ya mbeleni, basi chanjo iwe ni ile ile moja inayoweza kuua ugonjwa huu wote na kupotea kabisa. Wanasayansi walisafiri sehemu mbalimbali duniani kufanya utafiti wao, na kituo cha mwisho kabisa ilikuwa ni katika msitu wa Amazon, ambako huko walikaa kwa mwaka mmoja wakifanya utafiti na hatimaye walifanikiwa kutengeneza chanjo ambayo hii ingeweza kukabiliana na virusi vyote vya korona. Na wakati wakiondoka katika msitu huo, ndege yao ilianguka na kuteketeza watu wote waliokuwemo. Nilishawahi kusikia kuhusu ya ajali ya ndege katika msitu wa Amazon, lakini haikutangazwa kama ndege hiyo ilikuwa imebeba wanasayansi, alidakia vile Bwana Matayo.
Haikuweza kutangazwa kwa sababu timu ile haikupaswa kujulikana. Na ndio maana hata zile tafiti zake zilikuwa ni za siri mno. Ajali hiyo sasa ilipelekea shirika la afya duniani WHO kutuma wataalamu kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo. Uchunguzi ulionyesha chanzo cha ajali ni ile hali mbaya ya hewa tu. Mabaki ya watu waliokuwemo ndani ya ndege yalipimwa vinasaba ili kusudi kuwatambua. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hakukuwa na mabaki ya mtu mmoja tu ambaye ni Profesa Geminus Jackson. Sasa hiyo ilipelekea uchunguzi wa kina kuhusu afya yake. Kwa hivyo hiyo ilipelekea uchunguzi wa kina kuhusu ajali ile kufanywa. Rosa alinyamaza kwa sekunde chache na kisha aliendelea kuzungumza. Uchunguzi ulionyesha kabisa kwamba Profesa Geminus hakufa katika ile ajali. Kwa hivyo ukaanza msako mkali kweli kweli kumtafuta ni wapi alipo. Mambo haya yote yalikuwa yanafanyika kwa siri kubwa mno bila dunia yoyote kujua. Sasa swali la kujiuliza hapa Matayo, huyu Profesa Geminus Jackson ni nani? Aliuliza vile Rosa. Kusema kweli simjui kabisa na sijawahi kabisa hata kumsikia hata mara moja, alijibu vile bwana Matayo. Geminus ana umri wa miaka 63 kwa sasa hivi. Ni Mtanzania. Amezaliwa mkoani Rukwa huko, nadhani unajua mkoa huo. Ndio, naijua Rukwa ndio. Sasa Geminus alipata elimu ya msingi mkoani Rukwa, na kutokana na kuwa na kipaji cha ajabu katika sayansi na hesabu, alichaguliwa kujiunga na shule ya wanafunzi waliokuwa na vipaji maalum mkoani Morogoro. Matokeo yake ya mtihani wa kidato cha 4 alishika nafasi ya pili katika wanafunzi 10 bora kitaifa. Na kidato cha 6 alishika tena nafasi ya pili katika wanafunzi 10 bora kitaifa waliofanya vizuri mtihani huo wa taifa. Baadaye akaja kupata mfadhili ambaye huyu alimpeleka masomoni huko nchini Marekani. Na baadaye alikwenda kuendelea na masomo yake nchini China. Alisoma katika vyuo vikuu vitatu nchini China na alipohitimu masomo yake alipata kazi katika chuo cha utafiti wa magonjwa ya kibinadamu ambayo magonjwa hayo yanatokana na virusi. Ni moja kati ya wanasayansi wanaoheshimika sana nchini China. Akaamua kubadilisha uraia na kuchukua uraia wa China. Kwa sasa hivi ana mke na watoto wawili. Unajua ni ajabu sana kusikia kuna Mtanzania anayefanya vizuri katika nchi kubwa. Ile hali hapa Tanzania watu hatumjui kabisa. Mimi hata sikuwa namjua kabisa huyo profesa. Hawezi kumjua Matayo. Hawezi kumjua kwa sababu hata ndani ya China kwenyewe sio mtu ambaye anafahamika sana. Japo kazi ambayo anayofanya kimsingi ni kubwa. Na kuna jambo jingine ambalo watu wengi na hata Wachina wenyewe hawajajua kuhusiana na Profesa Geminus Jackson. Huyu ni jasusi wa Marekani ambaye amepelekwa nchini China. Unasema? Matayo alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Profesa Geminus Jackson ni mjasusi wa Marekani ambaye yuko nchini China. Wakati alipokuwa anachukua shahada yake ya masomo ya biolojia huko chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani, Geminus pia alikuwa anapewa kwa siri mafunzo ya kijasusi. Shirika la ujasusi la Marekani CIA walikuwa wanamwandaa kwa kazi maalum nchini China. Alipomaliza masomo yake nchini Marekani, alipata nafasi ya kuendelea na masomo huko China na akapelekwa huko ili kusudi kuifanya kazi maalum ambayo CIA walikuwa wanataka akafanye huko China. Kwa hivyo Wachina hawajui kabisa kwamba Profesa Geminus ni jasusi wa CIA. Matayo aliuliza vile. Mpaka sasa hivi China bado hawajui kama Geminus Jackson ni jasusi wa jeshi la Marekani nchini China. Na hata shirika la afya pia duniani WHO walimuingiza Profesa Geminus katika timu ya wachunguzi 8 bila kujua kama ni jasusi wa Marekani. Na ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya timu ya wanasayansi katika msitu wa Amazoni, yote ilikuwa ni mpango wa kundi hili la CIA, kundi la ujasusi la nchini Marekani. Walikuwa wamepewa taarifa ya kila kitu na mtu wao ambaye ni Profesa Geminus Jackson, Na malengo yao makubwa ilikuwa ni wao kama Marekani kuipata chanjo ambayo wanasayansi wale 8 walifanikiwa kuitengeneza, ambayo wanaweza kupambana na virusi vya aina yoyote vya corona. Kwa hivyo walikuwa wanataka ile chanjo ikipatikana tu, basi Marekani ndio iwe ya kwanza kabisa kupata ili ifanye biashara kwa nchi zote za duniani. Lakini pia mbali na hiyo chanjo, ndani ya ndege kulikuwa na sampuli 6 za virusi vya corona. Katika hizo sampuli ipo sampuli moja tu ambayo inatajwa kuwa ni hatari zaidi kuliko zote, na endapo kwa namna yoyote ile kirusi hicho kitasambaa, kinaweza kusababisha maangamizi makubwa kwa binadamu duniani kuliko aina zote za korona ambazo zimewahi kuikumba dunia. Sasa CIA wanahitaji sampuli ya hicho kirusi kwa sababu chanjo tayari wanayo. Kwa hivyo wanahitaji sampuli ya kirusi wasambaze, watengeneze chanjo, wafanye biashara. Hasa ni kwa nini CIA wanahitaji sampuli hiyo ya kirusi hatari cha korona jamani? Na ni kwa nini pia wanahitaji chanjo ambayo inaweza kuokoa maisha ya mamilioni ya watu duniani? Na chanjo ilikuwa chini ya mpango wa shirika la afya duniani WHO, na hilo shirika lingesaidia kugawa chanjo bure kabisa duniani kote. Sasa watu wa Marekani ni kwa nini wanataka wapate wao peke yao hiyo chanjo mpaka wanawaua wanasayansi wote hao 7? Na maswali haya mawili yananifanya kabisa mimi nirejee katika maelezo yako ya mwanzo, Rosa. Ulisema kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 umekuwa ni silaha muhimu sana katika mataifa makubwa kwa sababu yameamua kutumia katika vita ya kiuchumi na kujiinua wao kama wao kiuchumi. Kwa hivyo nahisi kabisa kwamba Marekani watakuwa na mpango wa siri. Uko sahihi kabisa Mathayo. Marekani wana mpango maalum wa asili. Hii ni vita ya kiuchumi na kuna mpango maalum wa asili wa kutumia hicho kirusi kwa ajili ya kuizorotesha China kiuchumi. Kwani hawaoni kama kufanya hivyo wanatusababisha matatizo sisi ambao tuko katika nchi za dunia ya tatu, ambao ni maskini, ambao hatuhusiani kabisa na vita zao za kiuchumi? Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuliangalia hilo Mathayo. Hapa kinachoangaliwa ni kitu kimoja tu, ni kuzorotesha uchumi wa China basi. Hakuna ambaye anajali kuhusu dunia ya tatu, ambako huko ndio kuna nchi maskini nyingi za Kiafrika. Na endapo kirusi hicho kitavuka mipaka, hakitakuwa na athari kwao, kwa sababu tayari wao watakuwa wameshachanjwa raia wao wote. Kama nilivyokuambia, chanjo tayari wanayo. Marekani itaingiza pesa nyingi kwa kuuza chanjo kwa mataifa tajiri. Kwa mataifa maskini kama vile nchi za Afrika, huko kutakuwa na makubaliano maalum kabla ya kupewa chanjo. Kwa nchi zenye rasilimali zitalazimika kukubali kutoa kiasi fulani cha rasilimali kama vile madini ili kusudi kupewa hizo chanjo, kwa sababu nchi maskini hazitoweza kabisa kununua chanjo kutokana na kuuzwa bei ghali. Da, Mathayo akajikuta alikuwa anasikitika tu. Na huo ndio ukweli wenyewe Mathayo. Japo ni ukweli unaoumiza, lakini lazima ujue. Na hata hiyo mipango ya shirika la kijasusi la Marekani CIA haikwenda kama ambavyo ilivyopangwa, kwa sababu mara baada ya ajali ile Profesa Jeminus alitoweka. Wao walikuwa wanapanga kwamba mara baada ya kuwaua wale wanasayansi wengine, kwa sababu jumla walikuwa 8, mara baada ya kuwaua kwa ajali ya ndege wale 7, walipanga kumpata Profesa Jeminus Jackson ili kusudi yeye sasa ndio atengeneze chanjo ambao waliivumbua na wanasayansi wenzake wote, halafu ibaki kwa faida ya Marekani. Lakini Profesa Jeminus Jackson alitoweka. Mpaka sasa mjadala unaoendelea ndani ya CIA ni kwamba Profesa Jeminus aliwezaje kutoweka. CIA wametumia nguvu kubwa kweli kweli kumtafuta mpaka walipokuja kubaini kwamba Jeminus alikuwa amejificha kwenye ubalozi wa China katika nchi ya Afrika Kusini, na alikuwa anatumia jina la Peter Maxon.
Na akiwa katika ubalozi huo, Profesa Jeminus amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Tanzania. Na katika mazungumzo hayo Jeminus amemjulisha rais wenu kwamba anazo nyaraka nyeti sana ambazo hizi zinahusu ugonjwa wa COVID-19 na mipango ya mataifa makubwa dhidi ya Tanzania. Akazungumza na rais wa Tanzania, akamtaka rais kumtuma mtu mahiri ambaye anamwamini aelekee nchini Afrika Kusini kuchukua nyaraka hizo muhimu. Ndipo alipotuma wewe Matayo. Mzee Malaki alikutafuta kusudi uende Afrika Kusini kuzifuata nyaraka hizo, lakini ziliteketea kabla ya kumfikia rais mwenyewe. Huo wote ulikuwa ni mpango wa shirika la ujasusi la Marekani CIA. CIA? Sasa hao walijua vipi kuhusu mpango ule? Matayo aliuliza vile swali. Kuna mtu mmoja anaitwa Jacob de Milane. Huyu anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Ni rafiki mkubwa sana wa Profesa Jeminus Jackson na amekuwa akimshirikisha katika mipango yake mbalimbali. Kwa hivyo anajua mipango yote ya Profesa Jeminus Jackson. Sasa kwa tamaa yake ya kujipatia pesa nyingi, Jacob akajikuta alikuwa anavujisha taarifa kwa CIA kwamba Dr. Jeminus amejificha katika ubalozi wa China nchini Afrika Kusini. CIA sasa wakamlipa Jacob pesa nyingi kweli kweli. Wakaanza kumlipa ili kusudi kupata taarifa zote za Jeminus pamoja na mipango yote ambayo anapanga. Je, ni kitu gani kiliendelea? Tumeshajua tayari ukweli, zile nyaraka ambazo Matayo Mulumbi alifuata Afrika Kusini zilikuwa ni nyaraka za nini? Ilikuwa ni nyaraka za utengenezwaji wa chanjo mpya ya corona ambayo Marekani walipanga kuipata wao kusudi wauze duniani kote. Lakini yule ambaye walikuwa wanamtegemea Profesa Jeminus Jackson alitoweka mara baada ya wale wanasayansi wenzake kulipuliwa na ndege kule Amazon. Kwa nini aliamua kuisaliti Marekani Profesa Jeminus? Na aliamua kumletea rais wa Tanzania hiyo chanjo ili waje? Karibu sana, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix.